بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فمرحبا بكم يا طلبة العلم في رحاب معهد شيخ الإسلام ابن تيمية للحلقات العلمية. قال الله تعالى في كتابه العزيز: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. والحديث أخرجه مسلم. وقد جاء في الصحيحين من حديث معاوية ابن أبي سفيان رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقد بوب الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه فقال: باب العلم قبل القول والعمل. ثم ذكر قوله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. الآية. Ndugu zangu talabatul ilmi mlio kusanyika mahali hapa patukufu ndani ya msikiti huu Masjid al-Faruq, mahali ilipo Maahad Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiyya. Kwanza tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubariki, atuhifadhi, atulinde na tuwafikishe kwenye lile ambalo linamridhisha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pili, tunatakiwa tutambue Kwamba hili lililotukusanya hapa kutoka sehemu mbalimbali, kutoka nchi na miji mbalimbali, tukakusanyika hapa. Hili jambo lililotukusanya ndiyo msingi wa dini yetu, kwa sababu alilmu huwa alasas wa alayhi yubna alamal. Elimu ndiyo msingi na juu yake amali ndio zinajengwa, na ilmu inatangulia kwanza kisha ndiyo amali, bali elimu ndiyo uhai wa Uislamu. Mahali pata tathminiwa na kupewa nafasi ya juu kwenye Uislamu, tukitaka kujua kwamba hapo Uislamu uko juu na una nguvu, kipimo cha kwanza kinachotazamwa ni ilmu. Je, elimu ipo? Watu wake ni watu waliotaalamika kwenye dini yao au la? Ikiwa ujinga ndio uliotawala, watu hawana elimu wala hawajishughulishi na utafutaji wa elimu, hata kama waswali sana, wafunga sana, hapo Uislamu utakuwa ni dhaifu. Utahesabika Uislamu ni dhaifu, kwa sababu amali inayofanywa bila ya ilmu ni wabalun ala sahibi, ni balaa na ni maangamivu kwa yule mwenye kuifanya amali hiyo. Kwa pengine watu wakawa wengi wana bidii katika mambo mbalimbali, lakini hawana elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi wa sifatihi, hawana elimu ya kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawana elimu ya kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa yaabuduna rabbahum, hawajui namna gani watamwabudu Mola wao. Watu waliokuwa kwenye kiwango hicho au jamii iliyokuwa katika mustawa huo inahesabika kwamba Uislamu kwao ni dhaifu. Kwa hiyo hili tulilokusanyikia hapa ndio uhai wa Uislamu na ndio msingi wa Uislamu. Mambo mengine yote yanajengwa juu ya ilmu. Kwa hiyo kaumu yoyote, mujtamaa wowote ambao sera yao na mtazamo wao, maono yao yakawa sio elimu, agenda yao sio elimu ya kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, au agenda ya kuijua dini ni agenda ya pili au ya tatu au ya tano. Jamii yoyote ambayo haijaipa kipaumbele elimu ni jamii iliyofeli, na jamii hiyo haitafanikiwa, hata kama wana mali, hata kama wana vyeo, hata kama wana harakati, wana mambo mbalimbali, lakini kama sera yao sio elimu, basi hawawezi kufanikiwa kwenye huu Uislamu. Sharti iwe sera yao ya kwanza ni elimu, taalluman wa taaliman, kwa kujifunza wao na kufundisha. Kwa hiyo hili tulilolikusanyikia hapa ni jambo la msingi sana, hilo tunatakiwa tulifahamu, na fadhila zake ni nyingi. Nimejaribu kutaja aya chache tu miongoni mwa aya nyingi zilizomo ndani ya Qur'an, bali na ahadithi nyingi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukataja chache tu, Hadithi mbili tatu, lakini hadithi ni nyingi, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mengi na vitendo vyake ni vingi juu ya kuhimiza na kuelezea fadhila za ilmu. Lakini wewe fahamu tu, katika Uislamu, kwenye dini yetu ya Kiislamu, siku zote haiwezekani, haiwi wala haitakuwa kuwa yule ambaye hajui katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala awe analingana sawa kwa fadhila na utukufu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala na yule anayejua. Hili jambo halitakuwa, halikuwa, haliwi na wala halitakuwa huko mbeleni. Siku zote yule mjuzi anayejua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele za Allah ndiye mbora wao, hata kama mbele za watu hana thamani. Na hayo ni maneno yamekatwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake Al-Qur'an. Qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, waambie. Imekuja maneno katika lugha ya Kiarabu yamekuja katika uslubu wa kuhoji na kuuliza, lakini lengo ni kukanusha kwamba haiwezekani. Wewe waambie, hivi wanalingana sawa wale wanaojua na wasiojua? Kwa maana haiwezekani, hawalingani. Kukanusha kwa kutumia uslubu huu ni kukanusha kulikopea zaidi kuliko kingesema moja kwa moja kwamba qul la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Lakini ukaletwa uslubu wa kukuuliza kuonyesha kwamba wewe pia mwenyewe wajua, jawabu unalo, haina haja sisi tukwambie, wewe wajua kwamba hailingani sawa. Pakuuliza wewe waona kwamba ni sawa hivi, na majibu ya kwamba si sawa, kwamba ni kitu kinafahamika katika mustawa wa watu wote duniani. Maadamu una akili iliyosalimika, fitra yako iko sawa, wewe ukiletewa ujinga na elimu, tukupe sifa ipi? Wewe wajua au hujui? Wewe mwenyewe chagua. Utataka watu wote wakupe sifa ya elimu hata kama huna. Kafa bil ilmi sharafan an yadda'iyahu man laysa bi ahlihi. Inatosha elimu kuwa ni kitu kitukufu kuidai yule asiyestahiki ambaye si mwenyewe. Elimu inatosheleza kuwa ni kitu kitukufu kabisa, kwa sababu hata wale ambao hawana hujinasibu nao, wakajinasibu na elimu, wakajifanya wajua. Hata kama wakati mwingine mtu anaweza akajitoa kimasumaso mwenyewe, kama wanavyosema Kiswahili, akajijeruhi kwamba hajua mimi mjinga, hajua sisi hatujui. Pale kuna kitu anataka kukikwepa tu, lakini ukimtazama matendo yake na kauli zake na namna anavyofanya, utaona kwamba anajidai kuwa ajua. Matendo yake na tabia yake na mwenendo wake na kauli zake, tasarufati zake, vitendo anavyovifanya, utaona huyu anajiona ajua. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya nyakati anaweza akajitia ujinga, akasema mimi sijui, kuna kitu nataka kukikwepa hapo. Lakini kikawaida, hasa kimaumbile ya kibinadamu, kila mmoja apenda aambiwe ajua. Sasa kuulizwa hapa pana maana kubwa zaidi kwamba wewe wajua kwamba hawalingani sawa wale wajuzi na wasiojua, wanaojua na wasiojua hawalingani. Wewe wajua kwa majibu unayo.
Na hivyo ndivyo ilivyo, na hii ni fadhila kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Lakini pia katika ushahidi unaonyesha ya kwamba ilmu ndio msingi wa mwanzo kabisa ambao unatakiwa utangulizwe juu ya mambo yote yakiwemo matendo na amali, ni pale al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, ambaye amefariki mwaka 256 Hijiria. Al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake Al-Jami' ameweka mlango akasema, babun al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Huu ni mlango unaozungumzia kwamba elimu inakuwa kabla ya kusema na kabla ya kutenda. Hakikisha unapotaka kusema neno lolote au unapotaka kutenda jambo lolote, basi una elimu nalo, kwa sababu imekatazwa mtu kufuata na kwenda mwenendo wa kutumia rai yake na akili yake bila ya ilmu. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah subhanahu wa ta'ala asema usifuate ukajitia jasiri, ukajitia shupavu, ukawa wewe wenda wafuata jambo ambalo huna elimu nalo. Usifanye hivyo, ukasema maneno ukatenda vitendo, usifanye hivyo, kwa sababu ule usikivu wako na uoni wako na moyo, kwa zile manafidhi zote za kupata ilmu na kutoa maamuzi, hizi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala zote zitaulizwa siku ya Kiyama. Usikivu wako, uoni wako, moyo wako, tafakuri yako, utaulizwa kuhusu vitu hivyo. Kwa hiyo usifanye ujasiri wa kufuata vitu usivyo na ilmu navyo. Kwanza uwe na elimu na kile unachotaka kukisema, uwe na elimu kwa kile unachotaka kukitenda. Kwa maana chochote kitakachoabudiwa ambacho si Allah, hicho kimeabudiwa kwa batil. Allah peke yake ndiye aliye na haki ya kuabudiwa. La ilaha illa Allah. Na wewe Muhammad, omba msamaha kwa makosa yako na waombee msamaha waumini wa kiume na wa kike. Sasa aya hii akaanza fabada bil ilmi qabla alqawli wal amal, akasema fa'lam, jua. Jambo la kwanza kabisa ni kujua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, na ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ta'liqan an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema innamal ilmu bitta'allum. Kwisha, hakika mambo yalivyo, elimu hupatikana kwa kujifunza. Hakuna elimu ya kurithi kwamba kapewa mikoba, baba yake au babu yake alikuwa na elimu, kwa hiyo yeye kakabidhiwa mikoba ya baba yake au ya babu yake. Hakusoma kwamba kapigwa kilemba au katiliwa mate kwenye kikombe na maji akapewa akanywa akawa na elimu. Innamal ilmu bittaallum, kwisha. Hakika si vingine, elimu hupatikana kwa kujifunza, lazima usome. Kwa hiyo msingi madhubuti katika dini yetu kwa mujibu wa hizi aya tulizozisoma, msingi huu wa kwanza kabisa ni ilmu. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoitaja al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi, lakini kabla ya hapo nitaitaja hadithi katika Sahihain ambayo Ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah na Imam Muslim rahimahullah katika sahihi zao hadithi ya sahaba, mtoto wa sahaba Muawiya ibn Abi Sufyana radhiyallahu ta'ala anhuma. Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, Muawiya alikuwa ni katibu alwahi, ni mwandishi wa wahi. Katika waandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, na ni shemeji yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa dada yake Muawiya, Ramla bintu Abi Sufyan. Ramla bintu Abi Sufyan. Na hawa wakina Muawiya na kina Abu Sufyan ni katika jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu babu yao huyo mkubwa, babu wa babu zao ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam au babu wa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Hashim, babu wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Hashim, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Hashim ndugu yake ni Abd Shams, ndugu yake ni Muttalib, ndugu yake Naufal, ndugu wanne wa kiume. Kwa hiyo Abd Shams ndiye alimzaa Umayya, Umayya ndiye alimzaa Harb, ndiye alimzaa Sakhr, Sakhr ndiye alimzaa Muawiya, Muawiya bin Abi Sufyan. Abu Sufyan aitwa Harb, sio? Ibn Sakhr ibn Umayya ibn Abd Shams. Alhasil, Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu ndio awwalu muluki alislam. Amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeitaja hapa mwanzo, hadithi inayosema man yuridillahu bihi khairan. Ni sehemu katika hadithi, ni sehemu katika hadithi. Kipande hiki ndio mahali shahid. Man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin. Mtu yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia khairi, mtu yoyote ambaye Allah amemtakia khairi mtu huyo, basi Allah huwa humfunza katika dini, akampa maarifa na fiqhi katika dini. Mtu yoyote ambaye Allah amempendelea khairi, yoyote ambaye amependelewa khairi na Allah subhanahu wa ta'ala hupewa elimu ya dini. Wanawazuoni wakaitafsiri hadithi hii kwa maelezo mengi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika sharhi yake na maelezo yake hapo kwamba yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempendelea kheri basi humfungulia katika ilmu, na kinyume chake ni kuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hakumpa ilmu, huyo hajamtakia kheri. Mtu huyo yuko karibu zaidi na shari kuliko kuwa katika kheri. Usije ukaridhika kwamba mimi maamuma tu bwana, mimi mwenyewe, ukajiona kwamba huna neno. Tayari neno unalo na una maswali mengi ya kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Neno unalo, usije ukasema mimi sina neno mwenyewe, mimi mwenyewe zuzu, mimi mwenyewe mjinga, mimi mwenyewe maamuma, mimi sina neno. Nyinyi kina nani? Nani alitolewa wakfu kwamba huyu sasa asome dini na nyinyi wengine muhangaikie dunia yenu? Nani? Nani kakupa kibali hicho? Ni kama mpaka wewe hujui katika dini yako kitu chochote. Nani kakupa nafasi hiyo? Udhuru huo umeutoa wapi? Ikawa mpaka yale mambo ya msingi kwenye dini yako huyajui. Nani kakupa udhuru huo? Ukajinasibu na ujinga kwamba sisi wenyewe maamuma sisi, ukaona kwamba ni jambo la maana sana na ndio udhuru kwako wewe. La, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia kheri humpa ilmu, akampa fahamu katika dini, akaijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu huyu ana manzila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Halingani sawa na mjinga. Mjinga atavuruga vuruga tu, atadanganywa tu, mara kaja shehe huyu kamwambia hivi, mara kaja shehe yule kamwambia vile, mara kasikia hivi, anaanza kubabaika, anayumba, hana msimamo, kwa sababu mjinga katika dini yake.
Kwa hiyo usijinaki na ujinga ukajifakharisha nao ukaona kwamba ni jambo la kuhimidiwa au ndio kichaka cha kujificha kwenye jambo lako baya. Una mambo yako mabaya, wataka kujificha kwenye chaka la ujinga. Hilo sio jambo la sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatubainishia kuwa mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia kheri, basi katika mambo makubwa anayompa na kumtunuku, anamtunuku ilmu. Mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia kheri, katika mambo makubwa kabisa ya kutunukiwa kheri ya ilmu, Allah akamfungulia milango ya ilmu. Hili tulijue. Lakini ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua mtume sallallahu alaihi wasallam na kuijua dini ya Kiislamu na sheria zake, ndiyo njia nyepesi itakayomsahilishia mtu kwenda katika aljanna. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameyataja Imam Muslim katika sahihi yake pale aliposema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, yoyote atakayefuata njia akawa anatafuta elimu kupitia njia hiyo, umetoka kwenye mji wako, kijijini kwenu, umetoka kwenye familia yako, umetoka kwenye nyumba yako, nyumbani kwenu, kwa kusafiri masafa marefu au mafupi, ukatoa juhudi yako, ukatoka hapo ulipo ukaenda mahali kwa ajili ya kutafuta ilmu. Sikiza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayeifuata njia, yoyote atakayeiandama njia akawa anatafuta katika njia yake hiyo elimu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atamsahilishia yeye kwa jambo hilo njia ya kwenda peponi. Sahala Allahu lahu bihi, Allah atamsahilishia yeye kwa jambo hilo tariqan ila aljanna, njia ya kwenda peponi. Njia ya kuingia katika aljanna kwa kweli itakuwa ni rahisi, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana utakutana nazo, utajua namna ya kupambana nazo kwa sababu ya ilmu. Kuna mambo mengi ambayo wewe watakiwa uyafanye kwa usahihi, kwa sababu ya ilmu utayafanya kwa usahihi. Kwa hiyo ilmu itakuwa ndiyo silaha yako na ndiyo mwongozo wako na ndiyo nuru yako ya kukuongoza fi dhulumati aljahl, itakuongoza ilmu. Kwa hiyo yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia kheri atamsahilishia njia ya kwenda peponi, kwa sababu si jambo dogo. Aljanna ni silatullah wa hiya ghaliya jiddan. Janna yani pepo ni bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatuuzia sisi, lakini bidhaa hii ni ghali sana mno. Sasa kuwa wewe kwa sababu ya kuitafuta ilmu wasahilishiwa jambo hili, ni jambo la kuhimidiwa, la kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kutafuta ilmu ni ibada adhima, ni ibada kubwa, na nusus zilizokuja kuonyesha kwamba hili ni jambo la kiibada ni nyingi. Ukisoma Qur'an na ukisoma Sunna utakutana na maneno kama hayo ya kuonyesha kwamba hili ni jambo la ibada. Majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawajawahi kukutana watu wakakusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanakisoma kitabu cha Allah na wanasomeshana baina yao, isipokuwa malaika watawashukia wao. Hili mnalijua, hadithi mnaijua na fadhila zake mnazijua ni nyingi. Ibada hii ni ibada kubwa, Alilmu la yuadiluhu shay'un idha sahhat an-niyya. Ibada ya ilmu, elimu, kutafuta ilmu, ibada hii hailingani sawa na ibada yoyote pale nia itakapokuwa njema, ikisihi. Kwa hiyo kama kutafuta ilmu ni ibada, ni lazima hili jambo sisi tulipe nafasi yake. Kwa hiyo kikao hiki na vingine vitakavyofuatia itakuwa ni vikao maalum kama ilivyokuwa kawaida yetu kutoa miongozo juu ya upatikanaji wa ilmu, kwa sababu si kila aliyetoka kutafuta elimu ataipata, kama vile ambavyo sio kila anayehangaika akatafuta mali atapata. Elimu ina taratibu zake, ina adabu zake, ina miko yake. Elimu ina njia zake na milango yake. Ukikosea milango utaikuta imefungwa, hutaingia, utabaki wazunguka tu, wamaliza miaka huna lolote unalopata, kwa sababu hujafuata ile milango yake, njia zake, hujapita katika milango yake, hujachunga zile adabu zake. Sasa kwa lengo la kuwanasihi na kutimiza, kutekeleza amana, kabla hatujaingia katika mchakato huu na harakati hizi za elimu za kusoma na kusomeshana, tunapendelea sisi kuhusisha vikao maalum kwa ajili ya kutoa mwongozo. Na maneno mara nyingi utakuta hayabadiliki, ni yale yale. Ibara zitabadilika, lakini aya na hadithi ni zile zile, hazibadiliki. Kwa hiyo kikao hiki na vikao vingine vitakavyofuata, insha Allah, tutavitumia kwa ajili ya kupeana miongozo. Pengine vikao vilivyopita havikuweza kukushawishi wewe, kukupa ari wewe, kukutia nguvu wewe kufuata ile njia inayotakikana ya kiilmu. Pengine hukusikia wewe, au pengine hukuelewa, labda hivi vitaweza kukusaidia. Lakini ufahamu tu kwamba miaka nayo inakwenda na umri unasogea, na ilmu ni kitu kina wakati maalum, ndio kinaleta manufaa zaidi kuliko wakati mwingine, ina wakati wake. Pamoja na kwamba ilmu hutafutwa tangu utoto mpaka utu uzima mpaka kuingia kaburini, lakini kuna kipindi kikikupita utafanya kazi kubwa sana ili udiriki. Sasa pengine yale maneno ya mwaka jana hayakukusaidia na ya mwaka juzi na miaka mingine iliyotangulia nyuma, pengine maneno haya yakakusaidia, yakakuonyesha njia. Ndio maana tunakariri na kurudia, si kwa sababu kwamba limekosekana la kusemwa, la, ni kwa sababu ya umuhimu wa kurudia haya ambayo tunayasema, yana umuhimu na yana nafasi kubwa. Kwa hiyo insha Allah, kuanzia hii leo na darasa nyingine zitakazofuata tutalibainisha hili. Baada ya kubainikiwa kwamba ilmu ni ibada kubwa kabisa, sasa sisi tulivyofunzwa na Uislamu ni kwamba ibada ina nguzo kuu mbili ili iwe ni yenye kukubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo Muislamu yoyote analijua. Kama ulijui basi itakuwa ni mtihani kwamba ibada ina nguzo mbili. Waabudu lakini hujui kama kuna nguzo mbili muhimu, ni mtihani sana. Jitafakari mara zote kwamba mimi nina shida gani, nina matatizo gani, nina matatizo ya akili, mimi nina matatizo kadha. Yaani jiulize ulize kila mahali. Lakini ibada ina mambo makubwa mawili, lazima yatimie mambo hayo ndio ibada yako ikubaliwe. Kinyume cha hivyo utakuwa wafanya mchezo wewe, hukubaliwi. Jambo la kwanza ni al-ikhlas lillahi rabbil alamin. Uifanye ibada yako Hali ya kuitakasa ibada hiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa nini wewe wafanya hili? Nafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini waswali? Kwa ajili ya Allah. Sio kwamba watu watakuone au waswali sasa wajua mimi nisiposwali watu watanionaje, wacha nikaswali. Kumbe waswali kwa kuogopa watu watakuonaje. Na swali mimi ili watu wanione na mimi katika waswali. Je, nishakuwa mtu mzima sasa watu waone na mimi. Waswali kwa makusudio hayo, hapo hakuna swala. Au uko ndani ya swala kwa sababu kuna fulani, basi ukaitengeneza vizuri swala yako ili akuone kwamba wewe pia waswali vizuri, waswali juu ya misingi ya sunna, wafanya riaa. Basi hivyo hivyo ibada ya saum, hivyo hivyo ibada ya zaka, ibada ya haji na nyinginezo. Basi na ibada ya ilmu pia taka ikhlas. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Bayyina anatuambia hawakuamrishwa hawa watu, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah hali ya kumtakasia yeye dini, kumtakasia ibada, wazifanye ibada zao kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ad-din. Kwa hiyo ibada ya ilmu yataka ikhlas. Kama ikhlasi haiko, wataka wasoma kwa sababu tu baba amekushurutisha usome, kaka au nani au familia imekushurutisha lazima ukasome, au ukasome mwanangu, nenda ukasome, ukipata ukifanya hivi, ukikaa miaka miwili kule, mimi nitakununulia kitu kadha wa kadha, nitakupa mtaji. Kwa hiyo umekuja huku kutekeleza masharti uliyopewa na mzazi wako au jamaa yako, ili ukitoka hapo ukapewe mtaji, si kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ndiyo nia yako hiyo, umekula hasara. Ili usipate hasara, ibadilishe nia hiyo. Kaa, jitafakari, jiangalie, muombe Mola wako msamaha, alafu pia geuza nia, igeuze ile nia yako. Mwingine anaweza kusoma si kwa sababu kaahidiwa pesa au mali, lakini kwa nini fulani ajua mimi sijui, mimi nataka nisome nimshinde mtu fulani. Au kwetu sisi tulikuwa babu yetu sisi ni mtu ana elimu, sasa watu hawakusoma bwana, sasa ukoo bwana umepoteza ile heshima yake, nataka turudishe heshima ya ukoo, heshima ya kijiji, heshima ya mji, kwamba kwenye mji wetu elimu, kwa nataka turudishe heshima ya mji. Silillahi rabbil alamin, utakuwa umepata hasara, wahangaika bure kabisa, hupati thawabu. Sio kwamba sisi ndio tunatoa thawabu, yule anayetoa thawabu hakupi, hakupi. Ashasema hivyo, hupewi kitu kwa sababu wewe wataka dunia. Na ndivyo alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Pia imekuja innamal a'malu binniyya, hakika hapana vingine, matendo yote kusihi kwake kunazingatiwa nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na hakika hapana vingine, kila mtu atapata kwa lile alilonuia. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni alimun bidhati sudur, ni mjuzi wa mambo yaliyomo ndani ya nyoyo. Utanidanganya mimi, utamdanganya yule, utawadanganya wale kwamba mimi hivi na hivi na hivi, inaonekana kwamba nia yako ni nzuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala muttali'un alaik, Allah anakuona, alimun bidhati sudur. Na ndio maana wataletwa watu siku ya kiyama na elimu zao na visomo vyao, watajidai kwamba sisi tumesoma Qur'ani kwa ajili yako ya Rabbi, tumejifundisha ilmu kwa ajili yako ya Rabbi, lakini mwisho utaambiwa kadhabt.
Qara'ta liyuqala laka innaka qari'un wa ta'allamta liyuqala laka innaka 'alimun. Atakadhibishwa mtu inda almala ala ru'usi alashhad, mbele za watu wote, qadamu nnas, muongo wewe ulisoma ili upasemwe upate kuambiwa kwamba wewe ni msomaji mzuri. Waqad qil, na hayo yashasemwa, si utaka sifa, ulisifiwa. Muongo wewe ulisoma ili upate kuambiwa wewe ni mwana wa chuoni. Waqad qil, na ilishasemwa, si ulikuwa utafuta sifa, sifa ulizipata, hapa hakuna pepo tena, malipo yako ilishaisha duniani. Sasa uone kwamba hiyo ni hasara kubwa. Ndio maana nikasema ipo haja ya wewe kukaa na kutafuta faragha na kutafakari na kuilia na nafsi yako, nini unachokitafuta? Kwa sababu mualajatun niyya ni kitu shadid, shadidatun jidda. Kupambana na nia na kuiweka sawa sawa si kitu chepesi, ni kitu kikubwa. Sheitani kwa sababu ni harisi kutaka kukutoa katika njia. Sheitani siku zote anafanya bidii ya kumtoa mtu katika njia ya sawa, kwa sababu alishaapa kwamba atafanya hivyo, atawatoa watu katika njia. Sasa kupambana na nia ili ubaki katika mstari sio jambo dogo. Ndio maana mwenye akili kila mara atakiwa akae atafakari na airekebishe nia yake na arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati. Maneno ya nani? Sufyan bin Sa'id ibn Masruq al-Thawri rahimahullahu ta'ala, asema sijawahi kupambana na kitu kilicho kigumu zaidi juu yangu mimi kuliko nia yangu. Anasema ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati, sijawahi kupambana na kusuguana na kitu kilichokuwa kigumu zaidi juu yangu mimi kuliko nia yangu. Nikitaka kwenda hivi, mara shetani ataka kunitoa. Angalia watu wakusifia, angalia hivi. Kwa hiyo mimi yanijia zile fikra zinanijia, najirudisha katika mstari. Sasa wewe uliotoka moja kwa moja kwa nia fulani isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kif itakuwaje? Kwa hiyo takiwa mtu akae atafakari kila mara. Unaweza kujilaumu kwamba mimi sielewi, sifahamu, kumbe milango imefungwa kwa sababu ya nia yako. Allah subhanahu wa ta'ala huwa wabadilishia watu akayageuza mambo yao kwa sababu ya nia. Ukisoma kisa cha ashabul janna utajua hilo. Ashabul janna, wale watu wenye shamba lao waliotajwa katika sura Nun. Sitaki kutoka kwenda huko, nitakuja kueleza mara nyingine insha Allah. Lakini nia yao mbaya iliwapelekea kukosa kheri na kukosa mavuno kwa sababu ya nia mbaya. Wakasema inna la muhramun, sisi ni wenye kunyimwa kwa sababu ya nia zetu mbaya. Siku zote ukiwa na nia mbaya kwenye jambo huwezi kufanikiwa, hata kama litafana kwa muda fulani, siku kadhaa, kwa muda fulani likawa linaonekana kama jambo lako la maana hivi, lakini litaondoka. Ma kana lillahi kana baqiya, kile kilichofanywa kikawa kwa ajili ya Allah kitaendelea kubaki. Fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard kadhalika yadhribu Allahu al-amthal. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akielezea katika sura Ar-Ra'd anasema ama mapovu yale, kitu ambacho hakina msingi madhubuti, hakiko katika msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa kinaondoka hali ya kuwa chenye kukauka, kitakwenda kitaisha. Ama kile kitakachowanufaisha watu kitabaki katika ardhi. Na hivyo ndivyo Allah anavyopiga mifano. Mifano inaletwa ili watu watafakari, lakini mara nyingi hawaifahamu hii mifano inayotoa Allah ila watu wenye ilmu za sawasawa. Watilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun.
Hiyo mifano sisi tunawapigia watu, huenda wao wakatafakari. Watilka al-amthalu nadribuha linnas wama ya'qiluha illa al-alimun. Hiyo mifano sisi tunawapigia watu, lakini hawaifahamu mifano hiyo isipokuwa wale wenye elimu ya sawasawa. Kwa hiyo jambo la ikhlas ni jambo la msingi sana. Hii sio elimu ya kutafutia kazi. Hii sio elimu ya kutafutia dunia. Miongoni mwa mabalaa makubwa yatakayosibu umma ni ikifika wakati kwa sasa watu watafuta ilmu ya dini kwa ajili ya dunia, watufuqiha li ghairi din. Ikifika wakati ikawa sasa pasomwa lakini si kwa ajili ya dini, ikifika hadi hiyo ni kipindi kigumu kibaya katika umma wa Kiislamu. Watumisati dunya biamali al-akhirah, dunia ikawa yatafutwa kupitia amali ya akhira. Misikiti ikawa ndio vitega uchumi vya watu, elimu ya dini ndio ikawa ndio wasila au ndio njia za watu za kutafuta maisha yao. Ikifikia hadi hiyo hakuna salama tena, haitakiwi. Tafuta dini kwa ajili ya dini, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia haina neno. Sio soma dunia mpaka wafika vyuo vikuu, lakini si watafuta kazi. Lengo si kazi, tafuta maisha. Sawa, maisha hayo, hata kama huna ikhlasi wala hupati dhambi, kwa sababu ishajulikana kwamba hii ni dunia, lakini sio amali ya akhira. Wewe ukija kutoka huko ulikotoka, ukija hapa, tofautisha na suala la wewe kwenda kule, kwamba wewe ulikwenda ukasoma kule kidunia kwa ajili ya kutafuta dunia, ukawa huna ikhlas na hiyo elimu ukaipata, basi usije ukaona kwamba hata ukija huku bila ya ikhlas hiyo elimu utakayoipata itakuwa na manufaa. Haiwezekani, kwa sababu kinachotafutwa ni alilmu nafi'. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika dua zake alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika nyakati za asubuhi, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ewe Allah, hakika mimi nakuomba wewe ilmu yenye manfaa, sio elimu tu. Utakuta shekhe au nani kasoma, lakini elimu yake haina manfaa, kwa maana yeye mwenyewe haimnufaishi ikamuongoza katika njia ya sawa sawa, wala watu wake waliomzunguka katika familia hawanufaiki nayo, wala jamii hainufaiki na elimu yake. Hii haina faida yoyote. Kasoma kweli, anaweza akasimama akazungumza akaonekana akataja hivi, lakini haimsaidii kitu elimu yake, haina manufaa kwake. Sasa elimu hiyo ni mbaya, madhara yake ni makubwa zaidi. Haitakiwi mtu kufikiria kupata elimu ya namna hiyo kwamba bora elimu tu, elimu ni elimu tu. Hakuna elimu ni elimu tu. Kwenye dini elimu lazima iwe ni ilmu nafi', na ilmu nafi', elimu yenye manufaa, lazima ipatikane kwa njia ya ikhlas lillahi rabbil alamin. Sheitani anaweza kukuchezea mara moja mara mbili, kila akikuchezea rudi katika mstari. Sheitani anaweza akakufanya ususe elimu, uisusie. Kama ndio hivi basi mimi sisomi tena. Waidhuru nafsi yako wewe kwa sababu huna ikhlas. Hii ni ibada. Utagoma vipi kuswali? Utagoma vipi kufunga? Utagoma vipi wewe kuhiji? Kwamba mimi basi kama ndio hivi sifungi tena. Umefanywaje? Wamgomea nani? Na hivyo hivyo katika ilmu. Mimi bwana nimeona mimi basi tena sitaki tena, basi tena elimu nini? Mwalimu kanchapa, au nimeambiwa hivi au nimeambiwa vile. Mambo kama haya hayagomewi, hii ni ibada. Sheitani asikutie wasiwasi katika hili. Izungumzie nafsi yako, iweke sawa. Falyuadhdhin almuadhdhin. Naam, tunaendelea na sehemu nyingine ya majlisi yetu hii ambayo lengo lake ni kupeana miongozo kwenye hili jambo letu kubwa, jambo la ilmu. Ilmu ni ibada, Tena ibada kubwa, ibada nyingine zote zilizobakia ambazo wewe wazijua na usizozijua, ibada zote lazima zijengwe juu ya msingi wa ilmu. Hiyo swala unayoswali lazima uwe na elimu nayo, lazima uisome swala yako. Bali hata kalima ya tauhid, kalima ya tauhid lazima uwe na ilmu nayo. Tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo ibada ya az-zaka lazima usome, ibada ya saum, ibada ya haji, ibada zote lazima uwe na elimu nazo. Kwa hiyo al-ilmu awalan, elimu inatakiwa kwanza kabisa kabla ya kila kitu. Kwa hiyo ni ibada kubwa, ibada nyingine hazitimii ila kwa hiyo ilmu. Sasa kama ikiwa ni ibada kubwa, ikhlas ni kitu, siwezi kusema ni kitu cha msingi, la, bali ni sharti muhimu katika ibada. Ikhlas ikikosekana, ibada imeondoka. Kwa hiyo ndo nawaambia hivyo kwa watoto wadogo na watu wazima, mjue kwamba tunatakiwa kwenye ibada hii tuwe na ikhlas, tuitekeleze ibada hii kwa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutafuta radhi zake na si vingine. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia, man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'aradan min ad-dunya lam yajid 'arfa al-jannati yawm al-qiyamah. الحديث أخرجه أبو داود وصححه العلامة الألباني رحمه الله. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi hii adhim, ukisikiliza kwa makini utapata kitu fulani katika moyo wako. Ni hadithi ya tisha kwa yule anayefahamu maneno akayasikia na akayatafakari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote atakayejifunza elimu miongoni mwa zile elimu ambazo hutafutwa kwa elimu hizo wajhi wa Allah. Kuna elimu ambazo watu wanazifanya kwa ajili ya Allah tu. Elimu hizo ni kwa ajili ya dini, kwa ajili ya ibada. Sasa yeyote atakayejifunza ilmu miongoni mwa zile elimu ambazo hutafutwa kwa elimu hizo wajhi wa Allah, ikawa yeye hajifunzi elimu hiyo isipokuwa apate vitu vya dunia, atafuta dunia huyo kupitia elimu hizo, malipo yake ni nini? Tutampa nusu au robo au atapewa kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo mwenye jambo hilo lam yajid arfa aljannati yawm alqiyama, hata ipata harufu ya pepo siku ya kiyama. Pepo ina harufu nzuri na harufu yake hupatikana mwendo wa miaka 70, bali imesema miaka 100. Mtu akikaa kusikia harufu nzuri kutoka peponi. Wewe utakavyowekwa mbali nayo hata harufu hutasikia. Naudhu billahi min dhalik. Sasa uone kwamba hiyo ni hasara. Nini? Kwa sababu ulikuwa unakutafuta ilmu bila ikhlas, ndio malipo yake haya. Lakini si nimetafuta. Umetafuta lakini hukuwa na ikhlas. Malipo yake hutanusa harufu ya pepo. Man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'aradan min ad-dunya lam yajid 'arfa al-jannati yawm al-qiyamah ay rihaha, hata nusa harufu ya pepo. Sasa hakuhitajiki mtu kukaa na kujitafakari kweli, inahitajika jambo hilo, lazima Ukae utafakari, uangalie kwa nini uko hapa, kwa nini umetoka kwenu, umetafuta nini huku, kwa nini umeacha jamaa zako, umeacha wazazi, umeacha ndugu jamaa, umeacha mambo yako, kwa nini watafuta nini wewe? Kwa mfano watu waliotoka huko wamekuja huku Tanga, wamekuja Pongwe hapa, wafata nini hapa? Ukaa utafakari, ujiangalie, sio kwamba wafata mkumbo tu kwa sababu fulani na fulani basi, la, haitakiwi. Kwa hiyo lazima turekebishe jambo hili, na ndio maana nikasema kila mara tunatakiwa mtu ukae, utafakari, ujiangalie, ujipime, hichi ninachokifanya ni cha sawa, nafanya kwa ajili gani? Kama ikiwa wafanya kwa ikhlas, katika thamara zake, moja katika matunda yake na kheri zake ikhlas ni kwamba kwanza unapata itminanul qalb, moyo wako utakuwa umetulizana, wewe ni murtah. Kwa nini? Kwa sababu unachokifanya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye alimu bidhati sudur, muttali'u alaik, bali yeye ndiye ambaye ana khazainu samawati wal ard. Yani wewe uko kwa ajili yake, yeye ndiye mfalme wa wafalme wote, ndiye Rabbul Alamin, ndiye Mola wa viumbe wote, hata hao wafalme wakubwa wakubwa wakina nani, si vitu vyote ni vyake, mbingu, ardhi na kila kilichomo katika mbingu na ardhi, vyote hivi ni vyake Allah subhanahu. Wewe uko kwa ajili yake, unakuwa ni murtahu albal, murtahu alqalb. Na ilmu ni dhikri kubwa. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum li dhikri llah ala bi dhikri llah tatma'innu alqulub walladhina amanu wa 'amilu s-salihat tuba lahum wa husnu ma'ab. Kwa hiyo wewe unapata itminani ya qalb, moyo wako unatulizana. Hii ni katika thamara zake, nitataja haraka haraka kwa sababu ya wakati. Lakini pia katika matunda yake, katika faida ambazo utazipata kwa kufanya amali kwa ikhlas, utapata thawabu, utapata pepo, utapata mambo mazuri yaliyoahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake wenye kutenda amali kwa ajili yake. Lakini pia yale masaibu yote na balaya na mihan, ile mitihani, misukosuko, balaa yote inakuwa ni sahali kwako, si uko kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo eti limekusibu, umengatwa na mbu, waacha kusoma, mimi bwana, mimi naona kuna mbu kweli kweli, mimi bwana kusoma basi. Kuna watu wa namna hiyo. Ah bwana, sasa uji bwana, mimi kusoma basi, tumbo. Sawa. Juzi tumekula maharage bwana, sio nini, mimi bwana kusoma basi. Mtawaona watu hao wapo. Umenielewa? Kaudhiwa na fulani, basi mimi kusoma basi, anagoma. Yani kile kitakachopata ipate katika udhia, kitu cha kwanza akimbilia kubomoa msingi mkubwa kabisa. Akipatwa na udhia atakimbilia kwenye jambo kubwa kabisa la maana. Alivunja vunja kabisa jambo hilo kwa sababu tu hakula jana. Mbona unapenda kula hivi? Kwa hiyo kula kwako kumekuwa ni bora zaidi kuliko hili kubwa unalolitafuta. Lakini kama ikiwa walitafuta hilo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe hutahudhurika na udhia wowote utakaokusibu, kwa sababu wajua wafanya kwa ajili ya nani. Hutayumba wewe kwa sababu ya mtihani wowote utakaokusibu katika mitihani ya kilimwengu, kwa sababu tayari moyo wako uko madhubuti katika jambo. Hii ni katika faida za ikhlas. Unabaki katika jambo, huyumbi, kwa kuwa walifanya jambo hilo kwa ajili ya Allah subhanahu. Lakini kama wafanya kwa ajili ya watu, watu wanaofanya mambo kwa ajili ya watu, fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah. Siku zote wanaofanya mambo kwa ajili ya watu, anapoudhiwa katika jambo la Allah na dini ya Allah, yeye hufanya ule mtihani anaopata kutoka kwa watu ni kama adhabu ya Allah.
Haraka kashabadilika. Sasa mambo hayaendi hivyo. Lakini ukiwa wewe ni mukhlis, unafanya jambo kwa ikhlas, huwezi yumba. Huwezi kuyumba wala hakuna atakayekuyumbisha. Yuko wapi yule bwana? Fulani bwana alimuudhi kweli kweli, akaamua basi bwana. Huyu ana matatizo, huyu hafai kwenye safari hii. Kule kuondoka kwake ndio kheri, hafai kwenye safari hii. Kwa sababu lam yuridillahu bihi khaira. Man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi ad-din. Wa innamal ilmu bitta'allum. Sasa utakwenda kusoma wapi wewe usiudhiwe? Sasa kama ikiwa kile unachofanyiwa wewe katika udhia wa susa, mbona hatujasikia kwamba umekaa wiki mbili umesusa kula? Huudhiwi kwenye hilo? Hujaudhiwa kwenye biashara zako wewe, mbona huachi kufanya biashara? Wacha haya, huko maskuli wewe hukuudhiwa, kutandikwa viboko wewe, mbona umesoma mpaka umemaliza? Ila huku tu una matatizo wewe katika dini yako, ikhlas huna. Sasa watu wa namna hiyo pengine Allah subhanahu wa ta'ala kuwasafisha katika safu, awatoa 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 awatoa, ili wabaki wale watu ambao wataleta manfaa katika ardhi hii. Fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ardh. Sasa wewe usiwe katika wale ambao Allah atawapukusa pukusa kwa sababu hawana faida. Makape ikawa ikikung'utwa hivi wewe uko nje, ikikung'utwa hivi wewe uko nje. Hamjaona watu wakipeta hivi, kama ni mpunga, mchele unapetwa na maganda yake, au kama ni mahindi yametwangwa vizuri afu yanapetwa hivi. Yale mahindi ya sawa sawa yatabaki pale, yatakaoruka pembeni yale ni yale makapi na madudu ya ovyo ovyo yatatoka yale. Hivyo hivyo katika mchele, ili tupate mchele lazima tuupete kwenye ungo, pa pa pa, ule watoka watoka watoka, zile pumba zote zakaa pembeni. Sasa Allah huwa anawapeta waja wake katika mambo kwa kuwapa mitihani mbalimbali. Wale watu waliokuwa madhubuti watabakia, ambao hao wataleta manufaa katika hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yale makapi na nini yatamwagika pembeni tu. Fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard. Na ndiyo maana utakuta watu walioingia madrasa kusoma tangu huko zamani ni wengi, lakini wakatoka humo humo waimbaji taarabu, wakatoka humo humo si watu wa comedy, si vitu fanya vitu gani, wakatoka humo watu chungu nzima, wakakaa pembeni, wakatolewa, likabaki kundi dogo tu la watu waliokuwa sawa sawa. Allah hakukutakia kheri wewe. Sikuna sasa wajua mimi, wajua mimi bwana madrasa. Wewe Allah hakukutakia kheri. Angetaka kwako wewe kheri, angekupa ilmu, lakini hujachelewa. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamesoma akiwa umri wao ni mkubwa, wakajifunza dini, wengine wakawa ulama. Watu wana miaka 60, wana miaka 70, wana miaka 80, watu wasoma, wanasoma ilmu. Wewe una umri wa miaka mingapi? Mbona hujangoka meno yote? Meno unayo, macho unayo, wasikia, bado waweza wewe. Kwa hiyo ikhlasi ni kitu muhimu sana na ina thamara. Ikhlasi ina matunda mazuri kabisa na faida nzuri sana. Miongoni mwa hiyo ni kupata thabati katika jambo unalolisimamia. Huwezi kuyumba wewe kwa sababu ya mvua wala jua, kwa njaa wala kwa shibe. Utajiona wewe wapambana tu, wasonga mbele. Na kila mmoja atamani kupata elimu, lakini elimu haimiminwi kwamba labda tu, sasa kaa tukunyweshe. Hakuna kaa tukunyweshe, lazima upambane kwa ajili ya Allah. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Hakika wale ambao wamejipinda kwa, lazima ujipinde, juhudi yako lazima ionekane, na hii haiwezi kuja kama ikhlasi haipo. Na wale waliojipinda kwa ajili yetu sisi tutawaongoza na kuwabainishia zile njia zetu. Tunaona njia zafunguka tu. Na Allah subhanahu wa ta'ala siku zote yupo pamoja na wenye kufanya ihsan. Wal ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu Ndio ihsan. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni kumwabudu Allah kana kwamba wamuona, na kama ikiwa humuoni basi yeye akuona. Jua hilo. Kwa hiyo fanya ibada ukijua kwamba Allah akuona. Nisirefushe zaidi ya hapa. Haya yatatutosheleza kwa leo. Marhaban bitalabati alilm. Katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kwamba watawajieni watu, kuna watu watakuja nyinyi, sayatikum aqwamun yatlubuna alilma fa idha ra'aytumuhum faqulu lahum marhaban biwasiyati rasulillah wa aqnuhum. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anatuelezea kuwa amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno mazuri, anawaambia kwamba watawajieni watu nyinyi, hawa watu watakuja kwenu wanatafuta elimu. Sayatikum aqwamun yatlubuna alilma, watawajieni watu hali ya kuwa watu hao wanatafuta elimu. Fa idha raaitumuhum, mtakapowaona, faqulu lahum, waambieni marhaban biwasiyati rasulillah, karibuni kwenye wasia wa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, karibuni kwenye jambo hili. Ni katika jambo alilohusia mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio kuwakaribisha tu, wa aqnuhum ay allimuhum, na wafundisheni. Wakishakuja wakaribisheni na wafundisheni. Kwa hiyo karibuni, na tunaahidi kwamba inshallah kile ambacho tutaweza kuwafundisha tutawafundisha, lakini lazima tuzifahamu adabu za ilmu. Bila shaka kwa hilo itakuwa tumehitimisha majlisi yetu kwa leo biidhnillahi alkarim. Kesho tutaendelea tena katika zile sharti mbili, pengine nikaendelea na hili kwanza, alafu tukaingia kwenye sharti nyingine ya pili ya ibada ambayo ni maarufu, nayo ni al-amalu ala wifqi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mutaba'atu rasul, kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata miongozo yake. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khairan.